Mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika jiji la Tanga.
Kwa jina naitwa Kasim Kaoneka, afisa elimu ya awali na msingi wa jiji la Tanga. Kwa leo nataka nizungumzie mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Toka ameingia madarakani rasmi mpaka wakati huu ni takriban miaka miwili. Katika miaka yake hii miwili amefanya mambo mengi sana, hasa nikizungumzia kwenye sekta ya elimu, lakini elimu ya awali na msingi. Bila kupoteza muda, nitaka kuzungumzia mafanikio ambayo ameyazungumza. Jiji la Tanga tuna takriban wanafunzi wa elimu ya msingi zaidi ya 64,000. Hao ndio wanafunzi wa elimu ya awali na msingi takriban 64,000. 64,000 katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hawa wameendelea kufaidika na mpango wa elimu ya msingi bila malipo, ambapo serikali imeendelea kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule. Hivyo iliendelea kupunguza mzigo kwa wazazi na walezi wa kuchangia gharama za uendeshaji wa shule. Kwa ujumla wake, wanafunzi, wazazi, hata walimu wameendelea kufaidika na mpango huo. Lakini pia katika awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi, kwa maana mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kwa walimu na wanafunzi. Sote tunafahamu kwamba mazingira ya ufanyaji kazi yasipokuwa mazuri, basi mwalimu hawezi kuwa anafanya kazi kwa morali na wanafunzi hawawezi kuwa na ari ya kujifunza. Kwa upande wa jiji la Tanga, mambo yaliyofanyika ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili ya utawala wake au uongozi wake ni mengi, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba katika miaka hii miwili idara ya elimu msingi imeweza kufaidika na mambo yafuatayo. Tukianzia na upande wa elimu maalum, kwa maana yale watoto wenye mahitaji maalum ya ujifunzaji, ameweza kutujengea, kutoa fedha za kujenga bweni moja kwa ajili ya kuwapunguzia wanafunzi wanaotoka mbali ndani ya jiji la Tanga ili waweze kukaa mahali karibu na shule au ndani ya shule. Kwa bweni moja limeshajengwa na wanafunzi wanaendelea kufaidika. Lakini mafanikio mengine ni kwamba ameweza kutoa au serikali yake imetoa fedha za ujenzi wa miundombinu au vyumba vya madarasa, takriban vyumba 82 kwa upande wa elimu ya msingi, awali na msingi, vimejengwa na vimekamilika na vinaendelea kutumika sasa hivi. Lakini havikujengwa vyumba vya madarasa tu. Ili chumba cha darasa kiitwe chumba cha darasa, lazima kiwe na madawati ya kutosha. Kwa hiyo vyumba hivi vyote viliwekewa madawati pamoja na meza za walimu. Lakini kutokana na mafanikio makubwa ya elimu msingi bila malipo, hata zile shule ambazo zilikuwepo, vyumba vya madarasa ambavyo vilikuwepo vilikuwa na uhaba wa madawati. Hivyo katika awamu hii ya sita, kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweza kutengenezwa madawati 6960 ambayo yote ni kwa ajili ya elimu ya awali na msingi. Madawati 6960. Lakini vile vile Zimetolewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji, ama kuvuna maji ya mvua au kuchimba visima au kuvuta maji ya mtandao wa Tanga UWASA katika shule mbili za msingi ambazo zina wimbi kubwa la wanafunzi. Lakini mafanikio mengine ni kwamba shule zetu zina wanafunzi wengi, lakini zinahitaji matundu ya vyoo ya kutosha ili mazingira yawe salama kwa wanafunzi wetu pamoja na walimu. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka miwili yameweza kujengwa matundu ya vyoo 272. Haya matundu ya vyoo ni kwa ajili ya wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na baadhi matundu baadhi kwa ajili ya matumizi ya walimu. Kwa kifupi, haya ndiyo mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru na tunaendelea kumwomba na kumwombea afya njema ili aweze kuwahudumia vizuri wananchi wa Tanzania kama azma yake. Kwa mafanikio haya tunajua kwamba ili mtoto aweze kujifunza anahitaji kukaa mahali salama, akikaa kwa amani. Watoto wa kike wanahitaji wakae mahali salama pakiwa na amani. Sasa kama vyumba vya madarasa havitoshi, watoto wanaminyana na madarasani, ni rahisi kwa mtoto kushawishika kusema kwamba nikienda shuleni na kwenda kuminyana tu darasani leo siendi. Lakini sasa watoto wanakaa kwa nafasi. Kama hakuna matundu ya vyoo ya kutosha, mtoto ni rahisi kujiuliza, hivi nikienda shule saa ya kujisaidia nitajisaidia wapi? Lakini sasa matundu ya vyoo yameongezwa na bado yanazidi kuongezwa. Kwa hiyo vishawishi kama hivi vinakuwa havipo, ambavyo ni vishawishi hasi vya kumfanya mtoto asiweze kwenda shuleni. Kwa mtoto anapotulia shuleni, basi kile kinachofundishwa kinaingia vizuri kwenye akili yake na kutafakari vizuri. Mheshimiwa Rais amesisitiza masuala ya lishe na viongozi wanaomsaidia na wenyewe wamesisitiza, na miongozo mbalimbali imetolewa. Lakini hata ukiangalia waraka wa elimu namba 3 mwaka 2016 nafikiri, waraka namba 3 unazungumzia ni ule wa elimu msingi bila malipo. Unazungumzia majukumu ya kila mdau juu ya uendeshaji wa elimu ya Tanzania. Kwa hiyo jukumu mojawapo la mzazi ni kuhakikisha mtoto anapata chakula. Sasa mtoto anapata chakula muda wote ambao anatakiwa ale, apate mlo wa asubuhi, mlo wa mchana na mlo wa jioni, bila kujali mtoto wakati huo yuko wapi. Akiwa shuleni apate mlo, akiwa nyumbani apate mlo. Sasa hivi viongozi wetu, hata viongozi wetu wa kisiasa tunawashukuru na wenyewe wanalitilia mkazo sana. Sasa hivi katika shule zetu za msingi za Tanga jiji, 90%, naweza kusema 90% ya shule zote wanapata chakula cha mchana. Tunaendelea kusisitiza tu kwamba wale ambao bado, basi mkazo utiliwe zaidi, wanafunzi wote waweze kupata chakula cha mchana ili angalau hata wakikaa darasani wanakuwa na amani ya roho na ya akili katika kujifunzaji.